Hello, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi ya kipekee siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wasanii wetu tena waimba gospel. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Franco Haka, kipindi kinaitwa Habari Njema. Leo tuko na msanii wa nyimbo za Injili. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Josephat Paul.
Ndio.
Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tunamtumikia Mungu kwa tukilitangaza neno lake kupitia nyimbo. Yes.
Sawa, tumefika mahali hapa, tumeona kuna tamasha la uzinduzi wa kanisa na hapa ni mkoani Morogoro, na ndo sehemu unayoishi ama umekuja kikazi?
Kanisa ambalo tumefanya uzinduzi leo ni kanisa mama ambalo limenilea mimi, ambalo limenizaa mimi. So ni kanisa ambalo ni mtoto wa kanisa hili. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tulikuwa na ibada ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya uzinduzi wa kanisa sasa rasmi ya ndio.
Okay, Josephat Paul, umefanya kazi nyingi sana, kazi kubwa. Kuna kazi umenikumbuka inapigwa kwenye redio huko. Huko na brother hapa ndo director ama ni nani wangemfahamu mashabiki?
Kwa majina anafahamika, lakini pia baba yangu wa kiroho hapa.
Ndio. Ndio baba.
Mwanaume nikumbuka.
Waweza mmoja pia.
Ndio, baba, karibu sana. Tuko tuna shoot, karibu sana uzungumze kidogo kwa ajili ya kijana wetu.
Sasa
Kidogo.
nasemaje?
Uzungumze chochote Josephat Paul, kwa baraka sana kwa vijana wengine, kwa mfano wa kuiga.
Josephat Paul is my son, beloved son, and he's now doing very well. Yani anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki ya gospel. Ni moja ya watu ambao wataenda mbali sana. Sasa hivi ameanza kuingia Afrika Mashariki, lakini ninatumaini kwa jinsi nilivyomlea na neema ya Bwana ilivyo juu yake na jinsi ambavyo Mungu anamtumia, ninaamini ishara na maajabu. Uimbaji wake ni wa tofauti. Uimbaji wake watu wanatoka pepo, uimbaji wake watu wanapona, uimbaji wake, my God, I don't know how to explain it, lakini nakwambia hautabaki wa kawaida. Wachungaji, mwiteni Josephat Paul, my beloved son, you will see the anointing of God upon his life. I tell you, Jesus is alive. Vijana wanaokoka na wanajazwa na Roho Mtakatifu na wanamtumikia Mungu. Mungu akubariki. Pastor Katana, Bigwa kwa Madereke, 0752119763. Unatucheki kwa YouTube, WhatsApp, kila mahali tunapatikana. God bless you.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Umekuwa baraka sana kwa vijana. Unamzungumziaje baba?
Babangu wa kiroho bwana ni mcheshi.
Ndio.
In short ni mcheshi, lakini pia ni mtu ambaye yani ni zaidi ya baba wa kiroho kwangu, kwa sababu ni mtu ambaye amenilea kwa ukaribu sana.
Ndio.
Lakini pia ni mtu ambaye ameisupport hii huduma mpaka leo hii ukiniona mimi, sehemu kubwa 80% ya mimi amesababishwa na yeye.
Ndio.
Yeah. So for sure namshukuru Mungu kwa ajili yake na naendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yake.
Asante sana jamani, hii ni Habari Njema TV, unaendelea kufuatilia mahojiano yetu na Josephat Paul. Lakini turudi kwa brother, unaweza kujitambulisha pia, unaweza kumzungumziaje Josephat Paul?
Bwana, kwa majina wananiita Vincent Victor.
Ndio.
Mimi na Josephat Paul tumefahamiana kitambo kidogo. Naweza ngasema kwamba ni brother yangu, lakini tumekuwa wote mtaani. Yes, yani mimi namjua katika nyanja tofauti tofauti.
Ndio.
Ila kwa upande wa gospel kiukweli jamaa kazi anafanya.
Ndio.
Kazi anafanya, na kitu ambacho watu wengi wakifahamu, mimi ndiye meneja yake, ndiye ninayemsimamia.
Okay.
Kwa hiyo kwa hivi sasa, yani waimbaji wa gospel tunamwona mwenye jinsi alivyo, yupo kisasa zaidi.
Yeah.
Si ndio?
Anaonekana.
Yupo kisasa zaidi. Huwezi kumkuta ni yupo ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nisiwe mwongeaji sana, kazi zitaongea.
Ndio.
Yes.
Jamani, kama mnavyomsikia Brother Victor ni meneja wa Josephat kama alivyozungumza, tunasema asante. Neno la mwisho kwa mashabiki wako na siku ya leo, naona ni siku ya furaha sana. Baba tumemuona hapo. I say, yeah, unazungumziaje neno la mwisho kwa mashabiki?
Kikubwa ambacho napenda kuwasihi mashabiki wangu na wapenzi wa nyimbo za Injili, waendelee kunipa support na waende kwenye YouTube account yangu pale Josephat Paul, waandike pale. Baada ya hapo wasahau kusubscribe, lakini pia waendelee kufuatilia nyimbo zangu kwenye platform zote ambazo zinapatikana, lakini pia kwa mawasiliano pia ambao watahitaji tuwasiliane, namba yangu ya simu 0762 25 32 mwisho 09. Na Mungu awabariki sana sana sana, nawapenda na naamini kabisa nyimbo ambazo zitafuata baada ya hizi zitakuwa ni baraka kubwa.
Yeah.
Asante sana, naitwa Frank Msambo na nicheki pale Instagram pia Franco Haka Instagram pale, KIOO TV YouTube pale. Tulikuwa pamoja na Josephat Paul na Brother Victor. Asante sana kwa baraka.
Asante sana.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana.